So. Mimi nikijiunga pamoja na University ya Seku tumeleta Kitui campus hapa na tunaendelea kuijenga na itaisha. Na saa hii tukiongea na wewe kwa PM, Business School alone has 2000 students. Kwa hivyo wale watanunua manyumba hapa, soko iko tayari. Ile ingine KMTC iko hapa. Kupitia kwa ofisi yangu nimejenga 2 class lecture halls ili tuongezee wanafunzi. Wanafunzi wakiwa wengi, manyumba iko hapa, watakuwa wanalala. Hiyo ni pesa inaingia kwa watu wetu wa Kitui ya Kati. Andu maitu nendo mwea mundu lo sobasya kindu chobivya usobasya andu uyokwata ndilisiani usobasya inji yakwi kwa mwangoni mbesa nisiukie. Tunashikiana. Pesa imekuja kwa sababu sasa hiyo pesa yote mtapewa na ofisa amesema watafanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni jambo itafanyika. Kwa hivyo sisi tunasema tutaendelea. Wana PM pia kuna Kitui Teachers College yenye na wanafunzi. Wana PM kuna Kitui Water Institute na wanafunzi. Kwa hivyo sisi pesa itatufikia watu wetu. Hiyo nilikuwa ninasema ni asante sana. Na mwisho ni Kibwezi Kitui Road yenye inaelekea mpaka Mwingi huko. Wote wenye watapita mahali hapa watakuwa na uwezo wa kulala kwa hizo nyumba na wengine watatuachia pesa kwa mji. Kwa hivyo we want to thank the national government as a leadership from this region. We want to thank the national government for this important milestone project called Kibwezi Kitui Road. Na naomba PM, kwa sababu najua mnaongea na rais, ukifika kule umrudishie shukrani zetu kwa sababu ya hiyo barabara. Sisi tumefurahi sana. Lakini nifanye ombi kidogo tu, kwa sababu pia najua mtaongea jioni. Tafadhali ukienda kuongea na yeye kwa unyenyekevu, umweleze ya kwamba watu wetu hawajalipwa mashamba. Ikiwezekana walipwe ile mashamba wametoa, barabara ipite. Kauti kaseo andu maitu. Kauti kaseo. Hilo ombi lingine la pili, bwana PM. Hii barabara imeenda na ilipofika pale Kabati Market ikasonga songa kabla haijafika Mtonguni ikakwamia hapo kwa sababu budget ilikuwa imeishia pale. Kuna sehemu ambayo ni 34 kilometers bwana PM ambayo haijamaliziwa. Na sisi tuna wasiwasi sana kama viongozi wa Kitui. Tukiona kwamba wanaendesha barabara mzuri inaenda kuishia kwa msitu. Kwa hivyo ombi letu kwa unyenyekevu, wakati tukizungumza kule Nairobi, tuombe ya kwamba hiyo barabara imebaki 34 kilometers iweze kumaliziwa yote, iwe ni lami mpaka Mbondoni. Karando metu mwe kwendo. Wewe mundu kulea barabara hivi Mbondoni. Haya tuone pia mtu mwetu kwa barabara hivi Mbondoni ando maitu. Na ni mubea muno nundu akukunena nazo. Kwa kumalizia, Biblia inasema kuna majira ya kila jambo. Kuna majira ya kila jambo. Na wakati huu ni wakati wa BBI. Ili ni majira sasa ya kuongea mambo ya BBI. Na sisi kama viongozi wa Kitui, mimi ni kiongozi wa wabunge wanatoka Kitui County, wana PM, mimi ndio chairman wao. Sisi tunataka kukuhakikishia ya kwamba sisi tuko ndani ya BBI 100 kwa 100. Na hiyo si jambo mimi nimepitisha, ni jambo tumekuwa na utaratibu mpaka tukakubaliana bwana PM. Mara ya kwanza sisi tulipotoka Naivasha, wakati tulikutana na wewe kule kama wabunge, tuliweza kuongea na wewe na president wetu Uhuru Kenyatta, tukawaeleza ile maneno tuko nayo kama wabunge, tukawaambia tungependa hii ifanywe, hii ifanywe. Na tulipofika Nairobi, ile draft mlianzisha KICC ilikuwa imeweka maneno hapo ndani. Kwa hivyo asante sana kwa sababu mlifungua na mkatuwekea maneno yetu kama wabunge. Kutoka hapo sisi kama wabunge wa Kitui tukakaa, tukaketi. Tukasema tumeangalia document, na document kuna mambo mengi mazuri. Kwa hivyo sisi kama wabunge wa Kitui tukasema tunakubaliana na document, hata ingawa kuna 1 2 3 6 tulisema tutafanya. Na kutoka hapo Madam Ngilu akatuita professional meeting hapa Kitui. Tukakutana na wataalamu wa this area. Tukakubaliana pia document nzuri. Ni allow tafadhali kwa sababu nataka to communicate ndio. I promise you in another 2 minutes. Tukakubaliana ya kwamba hiyo document ni mzuri kama professionals na tukaendelea na mbele. Mwisho tukakutana na Gavana Ngilu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ni ndugu yako, Na wabunge wote wa Kitui, na tukakubaliana ya kwamba document sisi, na tukaweka sahihi. Nafikiria umeona hiyo document imewekwa sahihi, kwa sababu tumesema iletwe. Tukasema hiyo document sisi tunaiunga mkono kama viongozi wa Kitui, lakini pale ndani kwa hiyo document tulikuletea, Your Excellency, tulikuwa tumeandika about three things which I need to mention because it's important. These are leaders. Sisi kama viongozi wa Kitui tukiongozwa na Governor Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mawabunge wote, tulisema ya kwamba kwa unyenyekevu, kwa sababu tuko ndani ya train, tuko ndani tayari, lakini tukiwa ndani pale kwa unyenyekevu, tunaomba ikiwezekana tupate constituency moja katika kaunti ya Kitui. Tukasema hivyo. Tukasema pia kwa unyenyekevu, ikiwezekana tungependa mmea wa ndengu ambao ni mmea tunapanda hapa uwekwe kwa ile mimea ambayo itakuwa inasaidiwa na serikali inaitwa kahawa, sukari, mahindi, hiyo yote yote ndani. Tuko pamoja ndugu zangu? Na mwisho tukasema ikiwezekana, tafadhali sisi tutakuwa tunaomba tupate kaunti inaitwa Mwingi County. Kwa hivyo kwa maongezi yetu, kwa sababu tuko ndani na wewe your PM, kwa sababu tuko ndani na wewe pale, tutaendelea kuongea na wewe. Governor Charity Ngilu alituhakikishia yeye na Mheshimiwa Kalonzo atakuja kukuona, na ukweli aliniambia amekuona, tunataka kurudia kwa sababu kuna vile mnaongea. Sisi tunajua ya kwamba tukiendelea haya maneno matatu tulikuwa tumetaja yatawekwa ndani. Kwa hivyo kwa hayo mengi niseme shukrani sana kwa kuja. Wewe ni mgeni wetu, kwa heshima zote ujisikie uko nyumbani na umekuja hapa mara nyingi. Kwa hivyo ubarikiwe unapoenda nyumbani. Thank you very much, Governor. God bless you. And mwathimwe mwithwa na vinese. Asante sana.
Asante, asante daktari, asante Daktari Mulu, Makali Mulu, mtu wa rika yangu na rafiki yangu. Mheshimiwa, tungeomba Bwana Ondego tafadhali kuja ongea kwa niaba ya maofisa wetu wa national government, alafu tusaidie kualika PS yetu ili tuendelee. Bwana Ondego tafadhali.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambao ni Waziri Mkuu Honorable Raila, all protocols observed. Wananchi kwa jumla, mwiyaseo mwiyaseo ingi. Basi ningependa kuchukua fursa huu kukukaribisha hapa Kitui wakati huu ambao umekuja kuzindua ujenzi wa nyumba ambao itakuwa ni ya gharama ya chini yenye itafaidisha watu wetu kununua, na kwa ujenzi huu wa nyumba vijana watafaidika pakubwa kwa sababu watapata ajira, na kwa hivyo tunashukuru Governor Charity Ngilu kwa kuwa na vision hii ambayo inaambatana na the big four ambao ni ya serikali kuu, na most of it inatekelezwa na serikali ya ugatuzi kwa sababu most of the issues, the functions rather, are devolved. Hapa kwetu tunashirikiana county government na national government, tunashirikiana kwa karibu tukitekeleza wajibu wa serikali, na ningependa kuhimiza viongozi wa Kitui County washirikiane pamoja kwa kuleta maendeleo kwa vijana wetu na wananchi kwa jumla. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tumefaidika pia wa kazi mtaani ambapo tuko na vijiji ambao wamefaidika na tumepata vijana kama 2,700 ambao wamefaidika kwa hiyo kazi, na wanashukuru sana kupitia kwa Wizara ya Ujenzi na the PS is here. Ningependa kusema ya kwamba vijana wamefurahi. Tangu Julai mwaka huu tulianzisha hiyo mradi na inaendelea na itafikia tamati mwezi ujao. Kwa hivyo sina mengi ila tu kusema ya kwamba mahali ambapo maendeleo inafaa kufanyika ni mahali ambapo kuna amani. Kile ambacho ningehimiza wananchi ni kwamba tuweke amani, tuwe na usalama wa kutosha, ndio tupate maendeleo na vijana washirikiane na wazee kwa kila mtu, na sana sana Viongozi ndio tuungane pamoja kwa mradi ya serikali. Kwa hayo machache, ningependa kukomea hapo na nichukue fursa hii kumwalika the PS Housing Bwana Hinga kuja aseme machache. Asante sana.
Kama PS anakuja, tunataka kuwatangazia kutoka hapa tunaenda Kalawa Road. Kalawa Road huko chini. Tuna sherehe kama hii pande ule tena.
The Right Honorable Prime Minister and the Africa Union High Representative for Infrastructure Development at the Africa Union, Her Excellency the Governor of Kitui, County Commissioner, Area MP, leaders here present, good afternoon. Good afternoon. Habari ya Dhuhuri. It gives me great pleasure to be here this afternoon to witness one of the pioneer counties that have taken this particular pillar of affordable housing forward. Let me tell you, you don't know how blessed you are as Kitui because you're a pioneer. Many other counties are yet to get started. I think, if I'm not wrong, only Kisumu beat you to groundbreaking. And I believe with what we are seeing here today, a lot of the other counties will be coming here to study how affordable housing is delivered. Excellencies, both of you have a very close attachment to housing. At one point, back in 2002, you, the Right Honorable, were a Minister of Housing. And it is during those times when we started the slum upgrading program. And then later on, Her Excellency the Governor was a Minister of Housing. And some of the policies that we are implementing today are as a result of the works that both of you have done. So thank you very much. Today is not my day. And I remember the other day I was invited together with the Right Honorable to make some remarks. And I ended up reading his speech. He didn't know that I had seen his speech, and I ended up reading it. So today I'm not going to do that. But allow me to say two things. One, in Madaraka Day this year, His Excellency the President, I believe at that point, when he stood to address the nation, not only did he address the nation as the Commander-in-Chief, he addressed the nation as the Consoler-in-Chief. Consoler for a country that has been ravaged by a pandemic that cannot, we don't know where it's coming from. A country where our people don't want handouts, but they want to be given opportunities. Those opportunities taken away by this pandemic. And there are some very important encouraging words that I pick up from that speech. And His Excellency the President told us, just like during independence, when you get to the rock bottom, you need to reimagine. I believe as a country, for us to be able to progress, all of us need to reimagine. And the Right Honorable, because you're an engineer, you know very well that it is when you hit rock bottom, that is where the right foundation is laid. So today, even though Corona has thrown very many curveballs and has thrown us to the rock bottom, today we are here to build afresh, to build a new Kenya. And let me tell you, the people of Kitui, because I have seen the work that your governor has done. Kitui is slowly establishing itself in the map of this country. You may not think so. You may think that doing the sanitizers and doing your own production for construction material is not significant, but it is significant. When the histories of these countries are written, we will recall that this agenda for housing began in a county that probably not many will have imagined that's where it's going to become. So congratulations to Kitui, and I'm very proud. About a month ago was my first time to be in Kitui when I was with Her Excellency in Kanyonyo, not far from here. And I promised that today I will be here. And I'm so excited That there is no better place for me to be than to come and witness this very progressive county. So thank you so much. God bless you. I'll come back again and we will work together. And I know most of you young people, you benefited from Kazi Mtaani, and I thank you so much because Kitui also was steadfast in ensuring that our young people also get something to put on the tables. Thank you so much. God bless you.
Asante sana bwana PS. Sasa wananchi wote wa Kitui tukaribishe gavana wetu ili aongee na akaribishe Prime Minister. Tukaribishe na makofi moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Karibu, karibu, karibu gavana. Thank you. Haya, asante.
Asante sana. Asante sana. Thank you very much indeed. Your Excellency, Honorable Raila Amolo Odinga, our visitors who have come here today, our PS, Mheshimiwa Mulu Mutisya, and all others who have come here today, and clergy, Bishop Muneni, and all the clergy that is here. Wageni wote, hamjambo? Andũ ma Kitui mwĩ aseo? Kangeni ine sanone kana mungethete. Thank you. Ni museo. Kwanza ni kusema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, asante sana kukubali kuwa na sisi siku ya leo. Siku hii tumekuja kuanzisha hii mradi hapa Kitui, tuanze kutengeneza hii manyumba. Rais Uhuru Kenyatta alikuja na Big Four agenda na moja yao ni housing. Sisi tulikuwa na five agenda manifesto. Housing haikuwa moja, lakini ile yake alikuja naye ya UHC, food, manufacturing na manyumba tumeichukua kabisa. Na siku ya leo tuko na furaha kwa sababu we mwenyewe umekuja kutuanzisha hii mradi. Nasema kwa developers wale wamekuja, tunasema asante kwa sababu this is the first project that is being done by private people to sell houses to the people of Kitui and elsewhere. This is sitting very well with the development programs that we are having. And again, with the opening of this road connecting us with Mombasa, Kitui, and the Mount Kenya region, Eastern, Northeastern region, na Upper Eastern. Si tuko na furaha sana. Niko na furaha sana kwa sababu hii mradi vile mmesikia itawapatia vijana wetu kila siku 300 watakuwa wakifanya kazi hapa. Ile material yetu, construction materials hapa Manyenyoni na ballast crush yetu ile tumejenga kama county itakuwa ikimwaga materials hapa. Hii ni mradi ya karibu shilingi bilioni 3. Bilioni 3, mradi wa bilioni 3 hapa Kitui ndio mradi wa kwanza tangu nchi ya Kenya ianze. Hapa Kitui tumepata huu mradi na sisi tuko na furaha sana. Huu mradi hapa tuko na jina ile tunaona tunaipatia na tunaiita Chief Kivoi. This is a good proposal. You can come up with some proposals, but we are calling it Chief Kivoi Heights. Wengi hawajui Chief Kivoi alikuwa nani, lakini Chief Kivoi aliishi mwaka wa 1800 something. Hapa ndio alikuwa chief ya kwanza, na ndiye alikuwa anatuconnect sisi watu wa Kitui na Mombasa na Mount Kenya. Na sasa tunataka kusema kwa hii mradi tunaweka hapa, Inaanza tena kutu connect and to put us in real investment and in real business. Tumekuwa tukifanya sisi biashara hapa wenyewe, na hiyo ni kitu kidogo sana. Tunataka tufungue kabisa. Tukipigana na umaskini, hatutaweza kupigana na umaskini ikiwa ni pesa ile yetu kidogo inakuja hapa Kitui. Tunataka pesa mingi itoke juu ikuje Kitui. Kwa hivyo hii development agenda tumeanzisha hapa Kitui ni lazima sasa itembee kila pahali hapa Kitui. Kitui sasa ni municipality, Mwingi itakuwa municipality, na ikiwa municipality pia tutaanzisha miradi huko. Vile tunafanya hapa Kitui, Your Excellency, ni kusema hii. Tukiongea saa yote tunasema let us not think too much about BBI, but think much more about, some are saying that COVID-19 recovery strategy. But we can do them together. We will have BBI itembee na COVID-19 recovery strategy itembee. And this is one of them. Na wale wanasimama huko wakisema, you know, let's do one, ni kwa sababu uongozi wao uko shaky shaky. Uongozi timamu, BBI iendelee, tunaitaka sana, na COVID-19 recovery strategy iendelee. Tukiwa hatuwezi tukafanya hii, hawa watoto wetu watapata kazi wapi? Tukiwa hatuwezi tukafanya manufacturing, hawa watoto wetu youth watapata kazi wapi? Tukiwa hatuwezi tukaonyesha kutengeneza vyombo na vitu kama hii, watapata kazi wapi? Kitui is on its way to becoming an industrial town. I want it to be a big town, na tutapiga piga kila mlango ili tupate pesa. Mbesa sia Kenya ikaetwe kuu Kitui ni kana Kitui jiane undu taoni ila ingisianite. Tutafanya biashara na wote wale wanataka kufanya biashara hapa. Hii ni university Seku. Ikiwa iko hapa na watakuwa wakilala hapa, si watalipa nyumba hapa? Tuko na KMTC hapa, iko tu ng'ambo hapa, si watakuwa wakilala hapa? Tuko na Kitui Teachers College hapa, si watakuwa hapa? Tuko na ile university ingine kubwa huko, ile ya KU na ile ingine. Mnaona Kitui haitatembea au itatembea? Kwa hivyo siku ya leo ni kusema let us open Kitui so that we can be a big town. Hii barabara imetufungulia njia. Hata tunataka sasa tutakuwa kutoka pa Mombasa, Kibwezi, Mombasa na kurudi jioni. Tufanye biashara na tuendelee. Kwa hivyo yangu ni kusema siku ya leo tukianzisha hii mradi, wea huu twambia ba twitha twambiie tene na itwambie ingi na ingi. Kwa andu ala mekalite mayona Kitui tete utembea tuitonya ikala vandu vamwe twenda Kitui itembeete. Ila ingi twambiie va Kitui County Textile Center no iendee. Kitui Farm ni mumyonie nimwona sindu ila ingi tukwika kuuma vya na kila kingi. Yue kini ndi ya mbee Kitui itonya kuta kindu eka kuetewe sindu kumanza. Nitwambie useuvya na kautu ing'ombe syaiya yogurt itambie kuseuvya imwe yene va ice cream itambie kuseuvya tio nginya ikauma iulu. Nitambie kuseuvya mivila na iyatu syana isi tu iketha siwe mituki. Kitui is going to be a big industrial town. Huko Kanyonyo tutakuwa na another big center. Vitu yetu ile tunatengeneza yote itaenda kupelekwa huko Kanyonyo. Kwa hivyo so that watu wa Garissa hawataenda Nairobi, waichukue hapa karibu na warudi. Ndio tunaanza biashara sasa. And we are not going to go back on this. Na ndivyo tunasema hii BBI kaini mutabie kwa kifupi tu. Hii tu, mtu anasema BBI iachwe ni kwa sababu yeye ni very very selfish. Because if you get more resources kwa county kama Kitui na counties zile zingine, hiyo ni kuonyesha counties zitakuwa upesi. We will grow much faster, we will develop much faster, we will have better roads, we will have water, we will have better health care, we will have more young people working. And mine is to say, Hii BBI ikuje mara moja, sisi tulisaini tukapeleka, ikuje tupitishe, na wale hawataki waende na wakae nyumbani, kwa sababu tunataka hivyo, tunataka hivyo. Your Excellency, and thank you for the fight that you have put in putting us right. It is not a small thing, it's not an easy thing that Prime Minister was able to come together with His Excellency the President and to agree on how to put this country first. Ni wengi, ni wangapi wanaweza kuwa wakae pamoja, walishindana na wakae pamoja, waseme twende mbele? Ni kwa sababu wanapenda nchi hii yetu sana. Thank you for your love that you have for this country. Na kwa sababu hiyo sisi tutapitisha hii ili tuende na mbele na kaunti na tutengeneze mali kwa nchi yetu hii ya Kenya na kaunti yetu. Wale wanatutengenezea nyumba mfanye upesi sana. Tunataka kuingia kwa hii manyumba. Musi, mnaita ni musi kana ni musi, which one is it? You know it has two meanings. But whatever it is, we'll be calling it Chief Kivoi Heights. Ile ingine tunatengeneza on Kalawa Road, tunaita Zambani Rock View, kwa sababu tutaona Zambani Rock ibia Nzambani ikooneka kuma bubu andu mavika vamakamanya mavika Kitui sindu ila tukwikanila syawete Kitui vandu vaseo. God bless each one of you. Thank you so much for coming. Na muyambi ya kuwa na kuiva. Na ile ya mwisho ni kusema kutakuwa na pesa, there will be money that will be given by the financiers to get a loan. We will arrange for these loans. Wafanyikazi wa county, wafanyikazi wa kwingine, wa biashara wote, mkuje tununue hizi nyumba, ni zetu na watu kutoka kwingine. Asante sana. God bless each one of you. Asante sana. God bless you. Nimubea munono ndio mubikie. Your Excellency, I would like to invite you. I know you have very short time today.
Haya, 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 andu wa Kitui, wananchi wana wa Kitui, mwasio mwasio inge, asanteni sana. Nina furaha kurudi Kitui tena. Niko na salamu ya watu tatu. Moja ni salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mnapokea? Pili ni Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Tatu, kuna kijana wenu utatoka hapa na kesho huko Amerika, ni mwalimu wa chuo kikuu huko, anaitwa Profesa Makau wa Mutua. Mnapokea? Mimi nimefika, nimekuja hapa kwa mwaliko ya Charity. Charity huyo tumefanya naye, nimejua akiwa kama bado yeye yuko msichana mpaka akaolewa, akawa mama, na baadaye akaingia kwa siasa, akapambana hapa na wanaume na akafaulu 92. Sasa hiyo ni miaka 28 mpaka sasa. Alafu sasa baadaye tukuwa naye kwa serikali. Kwanza yeye alikuwa kama waziri wa afya, amefanya kazi muhimu sana kama waziri wa afya. Baadaye mimi mwenyewe nikaweka yeye kama waziri wa maji. Nikakamba waniambia mimi ati wanataka maji, hatutaki molio, sio? Baadaye amekuwa waziri wa manyumba, ujenzi wa nyumba. Sasa baadaye naye amekuja akaenda kama tena wanaume kama gavana wa Machakos. Sorry, wa Kitui. Na sasa akafaulu tena. Ndio sababu juzi akaniambia mimi ati kuna mradi mkubwa sana huko Kitui inakuja ya ujenzi wa nyumba. Na mimi nikasema nitakuja. Unajua mimi nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi. Unajua namna hiyo. Nikiwa kama waziri wa barabara na ujenzi nilikuja hapa. Hii barabara ya kutoka huko Kibwezi mpaka hapa mimi ndio niliweka kwa plan. Nikaenda Kibwezi, nimekuja na barabara kutoka Kibwezi, Mutomo, mpaka hapa Kitui, kutoka hapa nikapitia Migwani mpaka Mwingi, mpaka kule Sekuru, mpaka Uzueni huko daraja kule kwa daraja huko chini. Nikavuka nikaingia Maua mpaka Isiolo. Kutoka hapo nikaenda moja kwa moja mpaka Marsabit mpaka Moyale. Hiyo mpango hiyo yote mimi niliweka kwa hii barabara ili unganishe bandari ya Mombasa na mji wa Addis Ababa kule Ethiopia. Magari zitakuwa nakuja napita hapa Kitui zikienda huko Addis Ababa. Sasa hiyo sasa inakuja inafanyika. Barabara nimeona imefika hapa Kitui. Na nitawaambia hao ya kwamba hii barabara iharakishwe. Nimewambia kuna kilomita 34 imebaki huko chini. Ikwishe. Na vile vile ingine ingia hapa ndani pale wanajenga nyumba hapa. Hiyo nitawaambia. Nimeshawaambia hata sahihi. Sasa mambo ya manyumba, nasema ati shelter is a fundamental human right. Just like the right to food, the right to education, the right to health, or the right to shelter ya malazi. Lakini kwa muda mrefu hatujaangalia hii mambo ya malazi muhimu zaidi. Serikali ya ukoloni ilifanya kazi muhimu sana ya kujenga mitaa katika miji. Walikuwa wanajenga, ukienda Nairobi utakuta Kaloleni, utakuta Shauri Moyo, utakuta Makongeni, utakuta Kariobangi, utakuta Ziwani na kadhalika. Hata Kisumu namna hiyo, hata Mombasa namna hiyo. Lakini serikali ya Mwafrika ilipoingia, walikuwa hawakujua ya kwamba hii mambo ya rural urban migration itakuwa ni kitu permanent. Wakaambia watu rudi mashambani. Watu hawakurudi mashambani. Walikuwa manake hakuna kitu ya kufanya mashambani. Wanaanza kuingia mamiji na kwenda manyumba. Hii ndio sababu vitongoji duni zikaanza kumea katika miji yetu. Proliferation of slums in our urban centers is as a result of failure to provide proper affordable housing in our towns. And that's the reason why I support this idea of affordable housing as part of Agenda 4 of President Uhuru Kenyatta. That because rural urban migration will continue as people move to look for opportunities available in the urban areas. And therefore we must make affordable housing available and accessible to people who are coming to the towns, because those who are low earners, low income earners. And that's why this project is important and is going to change the image of Kitui. Na vile waliambia mimi ati hii ni mwanzo tu. But I want to thank these developers. They call themselves Musi Development Project Scheme. This is an eye-opener to the rest of the country. And I want to also congratulate Charity for making it possible for these people to come here. We call it public-private partnership. The private sector has the money. The government cannot provide all the money for development. The government must create an enabling environment for people to come and invest. And That's how societies develop. And that's why I thank these guys who have taken the opportunity to come and to put this wonderful scheme here. But another development I've seen here is industrialization, using basic raw materials available here to manufacture basic requirements which have been coming not only from Nairobi but from abroad. Umeona hapa Kitui, mna kazi ambayo inafanyika hapa. The building materials fabricated locally. I've also seen sanitizers there. Nimeona masks also being manufactured here. That uniform for bee harvesting manufactured here in Kitui. Uniforms for security workers also manufactured here. It is amazing. But I want to congratulate the government for this initiative. Sisi kile tunataka kufanya ni kuona kama kazi inapatikana kwa vijana sawa sawa. Mwaka huu ilikuwa ni mwaka wa shetani kwa taifa letu. Shetani ilianguka kutoka mbinguni ikaingia hapa, inaitwa COVID. Imeleta hasara kubwa sana kwa watu wetu, imeleta dhiki na huzuni katika miji zetu. Tumepoteza Wakenya wengi, vijana, kina mama na wazee, na bado inaendelea. Lakini nina hakika ya kwamba sisi kama Wakenya na binadamu kwa jumla tutashinda hiyo shetani, ama sivyo? Kwa hivyo sasa serikali mpaka ikuje na ile post COVID recovery program, and this is one of them. The other one is what they call the Kazi Mtaani, ambaye inaajiri vijana waweze kupata pesa mfukoni ili waweze kuwa na njia ya kumudu maisha wakati shida kama hii ya shetani hii. Sasa hii we must have a comprehensive post-COVID recovery program which will enable us to deal with this, to transform the society so that our society can move forward. Muone kule Marekani wamefanya uchaguzi, alafu yule shetani ametoka, bado anakataa kutoka, lakini apende asipende ataenda. Yule ambaye anakuja tayari amekuja na mpango ya kupigana na post-COVID, yule bwana Biden anajaribu zaidi, na nchi zingine yote anafanya namna hiyo. Hapa katika bara ya Afrika, hata nchi yetu vile vile hawajafanya vibaya zaidi, wamejaribu sana. Mimi kama mtu ambaye anahusika na mambo ya miundo msingi katika bara ya Afrika mzima, najua yale ambayo yanafanyika katika kontinenti yetu ya Afrika, na tuna hakika ya kwamba tutaweza kama Afrika tukiendelea mbele. Sasa manake nimefika hapa siku ya leo, mimi nataka kuambia nyinyi ati juzi tumezindua mambo ya BBI, na nyinyi hapa mlishiriki katika uchaguzi uliopita, mkanipigia mimi kura kwa fujo sana hapa Kitui. Kura yenu ilinyesha kama mvua, lakini nilipofika Nairobi tukafanya ukarabati, tukatokea vifaranga vya kompyuta, tukaenda hata mahakamani, si mnajua. Lakini baadaye tuliona watu walikuwa wanakufa, tunafanya maandamano na chuki mingi zaidi, ndio tukaona tuzungumze na Uhuru. Tukazungumza, tukakubaliana ya kwamba tutaleta mabadiliko ambaye itawezesha sisi kumudu siku zijazo, tusirudi tena kwa debe na watu wanapigana, damu inamwagika. Tuangalie hii mambo ya ubaguzi ambayo iko katika taifa letu, pale ambayo unaona watu wanabaguliwa wakienda kutafuta kazi, Upati kwa sababu wewe ni Mkamba au wewe ni Mluhya au wewe ni Mhindi na kadhalika. Tukasema hii yote tunataka tumalize, ubaguzi ya kabila tumalize, ukosefu ya kazi kwa vijana wetu ambaye wamesoma na wana certificate vile vile tumalize hii mambo ya ufukara, na ile vile vile ile mambo ya ufisadi katika taifa letu, wizi na hujuma ya mali ya umma tumalize. Kuna wale ambaye wanakuja pale, akiingia yeye ni mwembamba kama shindano, baada ya mwaka moja amefura kama kupe ambaye amefyonza damu ya ng'ombe. Si unawajua hawa? Unakuta sasa yeye anakuja sasa na pesa amebeba kwa gunia, anasema hii mimi kwa harambee, nifanye harambee kwa vijana, youth groups, women groups, kanisa, msikiti. Anakuja na pesa amebeba kwa gunia, na amekuja na helikopta. Lakini sasa hiyo pesa ulizi ametoa wapi? Ati yeye anafanya kazi kwa bidii. Pale ambaye anafanya kazi hujui ni wapi. Hiyo ni mali ya umma ambayo ameiba kutoka kwenu na narudi naye kwenu tena kuhonga nyinyi. Kwa hivyo sisi tunasema haya yote tunataka kumaliza, ili hiyo pesa isiwe kwa mfuko ya mtu binafsi anatembea naye kila siku. Hiyo pesa hiyo kwenye hazina ya serikali itumike kuzalisha kazi kwa vijana na ilete maendeleo kwa taifa letu, ijenge barabara, ilete maji, inunue madawa, ilipe walimu mshahara na kadhalika. Hiyo ndio taifa letu inaweza kuendelea mbele kama taifa ambayo yameendelea, na tunaweza kama Wakenya. Hii njia ambayo tumefuata ndio imeathiri maendeleo katika taifa letu, na tukirudi vizuri, tubadilishe mtindo na njia na mwenendo, tunaweza kufika kule ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Nchi pale ambayo tunaona raha, tunapata raha na ustawi. Hatujapata raha na ustawi tangu wakati ile, ni dhiki kila saa, ni dhiki tu kila saa, lakini inawezekana. Hayo ndio sababu tulisema tubadilishe mwenendo na tukaleta BBI. BBI inataka kusaidia vijana ili vijana waweze kuingia kwa upande wa maendeleo sawasawa. Imesemekana mara mingi tunataka 30% of all contracts both at the county level and national government iende kwa vijana. Haiendi. Imesemekana, tumeandikwa, lakini hakuna mtu ambaye anafuatilia kuona inafanyika. Sasa tumeweka kwa BBI National Youth Commission ambayo itashughulika kikamilifu na mambo ya vijana, na hiyo ni commission ambaye imelindwa kamili na kikatiba, a constitutional commission ya vijana, kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kupata mkopo na wasilipe riba yoyote kwa miaka 5 ili waanze kuzalisha mali wao wenyewe ndio waanze kulipa hiyo mkopo. Vile vile tumesema ati wale vijana ambayo walipewa mkopo wakati wanasoma katika chuo kikuu wasidaiwe hiyo pesa mpaka wapate kazi, na sio na baada ya miaka 5, na analipa tu kama yeye sasa anafanya kazi na anapata mshahara. Vile vile tumesema tunataka wakina mama waweze kushiriki kikamilifu kwa mambo ya maendeleo katika taifa letu. Hata kwa upande ya uchaguzi tunataka kuona kama tunatekeleza hili mambo inaitwa two thirds, one third, two third gender rule. Mara hii uchaguzi ambayo inakuja. Wengine wanasema ati hii BBI iweke pamoja na nini na uchaguzi. Hapana, kama inawekwa pamoja, hiyo viti ambayo tunataka zitakuwa namna gani? Hayo mabadiliko ambayo tumeweka hapo itakuwa namna gani?
Tena tumesema kwamba tunataka hata wazee wapate huduma sawa sawa. Alafu tena tumesema hii pesa ambayo inakuja hapa mashinani tunapandisha kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35, 35% pesa inatoka juu inakuja mashinani. Na hiyo ni pesa ambayo ukipatia Charity hapa ataweza kufanya maajabu hapa naye. Sasa hii anapata tu 10% na unaona vile anafanya. Kwa hivyo hiyo vile vile italeta maendeleo mingi sana hapa chini mashinani. Na mashinani kama iko na nguvu, na juu kule itakuwa na nguvu. Sawa sawa. Sasa tunasema haya mambo mabadiliko yote mpaka iwe katika ifanyike kabla uchaguzi inakuja. Wengine wanasema tuwekini kwa kura. Tayari Wakenya wako na shida mingi zaidi na hii sheria ya sasa. Siku ya uchaguzi unapewa makaratasi 6. Unapiga kura kwa MCA, kwa mjumbe, kwa mama, kwa seneta, kwa gavana, kwa rais. Mara 6 umebeba. Alafu nasema weke ya 7 hii ya BBI. Hii ya 7 iwe kuna maswali ama 10 kama 10 ambayo unaangalia unasema hii ni tick, hii ni X, hii ni tick, hii ni tick. Unapeleka mama ambaye hata hajaenda shule kwa mtihani. Ataweza? Ati hii mambo ya ombudsman sitaki. Oh, hii mambo ya mahakama sitaki. Ati hii mambo ya nini ya wakina mama hii nataka. Hii inawezekana. Badala ya wao kusema kama napinga, analeta ujanja kusema kukataa. Naambia wewe, kama wewe ni mtu ambaye ana msimamo kamili, simama tuseme mimi napinga, pinga, alafu tuonane nawe kwa kiwanja. Lakini usidanganye watu ati wewe unaunga mkono ati nataka namna hii. Hiyo ni takataka. Kwa hivyo nasema BBI ni mzuri. Nataka kujua hapa, nyinyi mnaunga mkono BBI? Mtaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono hapa. Nikisema BBI mnasema Kenya moja. BBI. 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 It is my pleasure to declare the construction of Kitui Affordable Housing Scheme officially launched. Nobody can stop reggae.
Makofi mazuri tuwapigie viongozi wetu. Makofi mazuri ya waziri mkuu. Makofi mazuri ya gavana mpendwa. Asante, asante DJ. Asante DJ. Hii ni mpira iliyotengezwa hapa Kitui County, na kwa sababu baba ni mwanasoka namba moja na patron ya timu kubwa hapa nchini Gor Mahia na mwanaspoti kamili, ameipokea mpira hii na begi ya zawadi ya vitu ambavyo vimetengezwa hapa Kitui. Unaweza kuona. Makofi mazuri wananchi wapendwa. Hii ni bidii yenyu, made in Kitui, proudly Kenyan. Sanitizer iko hapo, Jik iko hapo ya Kitui, hand wash iko hapo, Dettol ya Kitui, hand wash ya Kitui, spirit ya Kitui, Sanitizer ndogo ya Kitui, hata handbag ni ya Kitui. Yote imeshonwa hapa Kikotech, Kitui Textiles. Asante sana. Congratulations, Governor. Kwa sasa, Your Excellency, tutaenda kwenye ile plaque ili uweze kuzindua. Ataambatana na watu wachache. Ataambatana na gavana mpendwa PS Charles Hinga na mheshimiwa mbunge wa hapa. Wengine tutasalia tumeketi. Wanahabari, naomba msonge ili msizuie konfeti. Basi anazindua rasmi. Makofi mazuri, konfeti tafadhali. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Vigelegele kina mama, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anazindua rasmi mradi huu wa ujenzi ya bei nafuu kwa wananchi wapendwa. This project, the plaque is now officially unveiled by His Excellency the Prime Minister and the African Union High Representative for Infrastructure Development, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. Thank you very much, Your Excellency. Na ninaomba
The construction of Kivoi Heights was officially launched by the Right Honorable Raila Amolo Odinga, African Union High Representative for Infrastructure Development, on Monday, 14th December 2020.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
basi, wananchi wapendwa, naomba msonge nyuma tafadhali. Maafisa wa usalama, wananchi waweze kusonga nyuma. Eric, tafadhali nipatie sauti. Wananchi msonge nyuma tafadhali sana. Tusonge, tusonge wananchi tafadhali, tusonge, tusonge nyuma sote, na chifu muhakikishe wananchi wanasonga. Basi kwa utaratibu sana, naomba tupeane nafasi. Makofi mazuri jamani, wakati anajitayarisha kuwekelea mikono hiyo ya mashine hiyo sehemu inayofaa. Huyu ni injinia kamili na mashine kamili. Asante, naomba makofi, vigelegele kina mama. Asante sana, asante. Basi anachota mchanga taratibu taratibu. Makofi jamani, makofi tena, makofi tena na tena. Wonderful, wonderful. Basi kwa ustadi mkubwa, kwa ustadi mkubwa ameshachota mchanga akiwa sasa kwa ustadi mkubwa sana, mwendo wa aste aste, kama injinia mzoefu anapeleka mchanga moja kwa moja, hatua kwa hatua.
Aste aste. Naam, wananchi wapendwa, chambilecho wahenga, ukiona vyaelea vimeundwa. Huu ni ujuzi wa hali ya juu. Huu ni ujuzi na uzoefu wa miaka na vikaka. Ustadi kamili. Taratibu, taratibu. Wananchi wapendwa, ni tukio ambayo litakuwa kwa kumbukumbu ya historia kwa miaka nyingi zijazo. Makofi mazuri jamani, makofi mazuri. Asante sana, asante sana. Basi hiyo ni ishara kwamba ujenzi huu sasa unaanza rasmi. Basi wananchi wapendwa, naomba msonge nyuma tafadhali. Maafisa wa usalama, wananchi waweze kusonga nyuma. Eric, tafadhali nipatie sauti. Wananchi msonge nyuma tafadhali sana. Tusonge, tusonge wananchi tafadhali, tusonge, tusonge nyuma sote, na chifu muhakikishe wananchi wanasonga. Basi kwa utaratibu, kwa utaratibu sana, naomba tupeane nafasi. Makofi mazuri jamani, wakati anajitayarisha kuwekelea mikono hiyo ya mashine hiyo sehemu inayofaa. Huyu ni injinia kamili na mashine kamili. Asante, naomba makofi, vigelegele kina mama. Asante sana, asante. Basi anachota mchanga taratibu taratibu. Makofi jamani, makofi tena, makofi tena na tena. Wonderful, wonderful. Basi kwa ustadi mkubwa, kwa ustadi mkubwa ameshachota mchanga akiwa sasa kwa ustadi mkubwa sana, mwendo wa aste aste, kama injinia mzoefu anapeleka mchanga moja kwa moja, hatua kwa hatua, aste aste. Naam, wananchi wapendwa, chambilecho wahenga, ukiona vyaelea vimeundwa. Huu ni ujuzi wa hali ya juu. Huu ni ujuzi na uzoefu wa miaka na vikaka. Ustadi kamili. Taratibu, taratibu.
Wananchi wapendwa, ni tukio ambayo litakuwa kwa kumbukumbu ya historia kwa miaka nyingi zijazo. Makofi mazuri jamani, makofi mazuri. Asante sana, asante sana. Basi hiyo ni ishara kwamba ujenzi huu sasa unaanza rasmi.